Karibu sana Dar es Salaam, karibu katika bandari salama. Huu ni mji ambao una pirika za kila siku na wakati wote, asubuhi, mchana na usiku. Ni mji ambao umechangamka. Shughuli nyingi zinazofanyika hapa zinaashiria kuwa huu ni mji wa kitivo cha biashara, sehemu sahihi ambao unaweza ukapata mahitaji yako muhimu kwa wakati wote. Mahitaji haya yanahusisha usafiri, chakula pamoja na malazi. Upatikanaji wa chakula ni sehemu muhimu kwa wakazi na wageni wanaoingia na kutoka ndani ya Dar es Salaam. Utofauti wa nchi ya Tanzania na mataifa mengi Afrika ni uwepo wa vyakula vya mataifa mbalimbali ukiwa hapa. Cha ziada kutokea hapa ni ubunifu katika upatikanaji wake na kwa kuzingatia kipato cha watumiaji. Ukitaka chakula katika hoteli maarufu na kubwa mjini utapata, kwenye migahawa ya kawaida utapata, lakini mama lishe ama mama ntilie wapo kwa ajili ya kuhakikisha mfuko wako na tumbo lako vinakwenda sambamba.
Malishe akinunua kuku halali alolala kwenye friji, aenda leo leo stereo tandika, leo leo anapika. Akinunua samaki leo leo anaenda feli anapika. Mtu akiwa hana hela chakula cha 2000 anakula. Akijeleza hadi 1500 anakula. Na chakula kizuri kitamu, yani vitu vya halisi kabisa. Utakuta kuna tembele, tembele imetiwa nyanya chungu, kuna dagaa,
Sababu sisi bei zetu, yani tumeweka bei za kawaida, na kiukweli kwa chakula chetu, kwa haswa kwa watu ambao wenyeji waliozoea kuja hapa, na imani hata wageni nao wakija watafurahia. Yani unakula chakula unaridhika, yani unaweza hata ukasema kwamba huko hotelini nilikuwa naenda kupoteza muda tu.
kuna mboga inaitwa mnavu, unaijua? Unaweza ukaikuta kwa mama lishe. Ukiitaka hiyo mnavu uwe mtamu unakwepa, ukitaka ule mnavu mchungu unapata. Kwa mama lishe ukienda unapata papa. Kwa mama lishe ukienda ushakula pweza yametiwa nazi na mboga za majani, kwa mama lishe unapata hivyo vitu.
Yani ishajengewa hivyo kwamba mama ntilie kuna watu wa hadhi fulani wanaenda pale, ambaye anaweza asi afford kwenda mgawani. Let's say mgawani anaweza akapika chakula chake cha kawaida, lakini kashajibrand, kashatengeneza sehemu. Huwezi kuja tena nikakuuzia chakula 2000. Kwa lazima, kwa mama ntilie tayari kashajiweka, mi bwana acha napikia kila aina ya mtu. Kwa mwisho wa siku yani tofauti yani inakuwa ni hivyo tu. Yani brand na kujiweka tu kawaida.
Fursa hii kwa mama lishe mie nilokuwa karibu na uwanja, tutaitumia vizuri. Nimeifurahia sana kupata. Naishukuru sana serikali kwa mashindano hayo yaloletwa kufanyika hapa Tanzania. Nitafanya vizuri, nitapambana nayo mpaka kieleweke.
Uwanja umetunufaisha sana. Yani sana. Yani haswa kipindi cha mechi, kipindi cha hizi haswa hizi sikukuu, Simba Day, Yanga Day, kiukweli. Yani hapa saizi unafika unioni. Wana mpaka ni ile uje unisogelee hivi ni mtihani.
Wageni wote mnaokuja Dar es Salaam, mnaokuja Tanzania, karibuni sana, karibuni, karibuni mama lishe. Mtapata chakula kizuri, chakula fresh, utakula kuku mzuri asokaa kwenye friji. Karibuni sana.
Tunakaribisha sana, na hata hivyo hivyo mtu unaweza usiwe na cash, tuna huduma ya lipa namba, haichagui mtandao. Kwa hiyo unaweza ukalipa, ukala, ukaenjoy na maisha yakaendelea.
CHAN 2024 pamoja Afrika.
Chipsi mayai ni miongoni mwa chakula maarufu nchini Tanzania, na bila ya kula chakula hiki bila shaka hujafika kwenye ardhi hii iliyojaa ukarimu.
Kwa mgeni yoyote ambaye ametoka nchi mbalimbali, anapofika katika nchi ya Tanzania, hususan katika mji wa Dar es Salaam, bila kula chakula cha chips mayai, kwa mtani mtani tunasema zege, bado hajafika Tanzania. Na chakula hichi ni muunganiko wa vitu viwili. Tunasema tunakuwa na viazi ambao wanasema ni fries pamoja na mayai, ambao vyakula hivyo ukivichanganya ndio unapata muunganiko wa chakula kinachoitwa chips mayai. Tunatumaini wageni mbalimbali kutoka nchi za Afrika Na duniani kwa ujumla watakuja katika nchi ya Tanzania na watafurahia chakula pendwa kabisa ambacho kinaandaliwa kwa muda mfupi sana, na kwa sababu ya sifa ya chakula hicho ni kwamba ni kitamu na kinatumika muda mfupi sana. Kwa hiyo wateja wengi sana, wageni wengi sana watapenda kukitumia hicho chakula.
Usafiri kwa hapa Dar es Salaam ni saa 24, asubuhi kama mchana na mchana kama usiku. Kikubwa utakwenda unapotaka kwenda na kufika kwa wakati. Unaweza kutumia usafiri binafsi ama usafiri wa umma. Ukitaka taksi utapata, ukitaka daladala utapata, ukitaka mwendo kasi utapata, ukitaka bajaji pia utapata, pikipiki maarufu bodaboda na yenyewe utapata.
Kwanza nimefarijika sana kwa Tanzania kwa mara ya kwanza kuweza kupewa nafasi ya kuweza kuandaa hii CHAN. Lakini katika CHAN tunapoiandaa, tukija katika upande sisi wa usafirishaji, ina maana wageni watatoka wengi, kwa sababu watatoka Kenya, watatoka huko Uganda, tutakuwa tuna wageni hapa Tanzania. Na tukiwa tuna wageni Tanzania, hususan maeneo mengi watakaoenda lazima watumie vyombo vya usafiri. Watatumia daladala, watatumia bajaji, watatumia bodaboda. Kwa hiyo sisi kama maafisa usafirishaji katika sekta yetu ya bodaboda na bajaji tuko tayari kuwabeba wageni, lakini vile vile kuonesha tunu ya Tanzania yetu, ya amani yetu. Lakini nikiangalia Kenya na Uganda ni wengi sana wanaongea Kiswahili. Na hata juzi tumeangalia kule Cuba. Cuba tunaona ndio eneo kubwa linapotoka elimu, lakini tumeona Cuba wanahubiri sana kuongea Kiswahili. Kwa hiyo nafikiri Kiswahili sasa hivi kimekwenda juu sana. Kwa hiyo vijana wangu wakibeba abiria, mzee usiogope swala la Kiingereza. Kwa hiyo tutaongea Kiswahili, tutawabeba. Uniform itakuwa ina namba maalum, nitajulikana. Kwa mfano mimi kituo changu hichi cha Mwembe Yanga ninachopaki, mwenyekiti wangu wa kituo, mwenyekiti wa serikali za mtaa na mjumbe wangu wa mtaa. Kwa hiyo vile vile hata wewe abiria umefanywa vitendo viovu, ukinani tuliweka namba tukaona labda namba utachelewa, lakini kuna barcode. Ukiipiga tu ile picha barcode itakupa patikula zote za mimi dereva. CHAN 2024 pamoja Afrika.
Dar es Salaam ni rafiki kwa kila mgeni anayeingia hapa. Pesa yoyote utakayokuja nayo itakuwezesha kupata shilingi ya Kitanzania kwa wakati wote.
Anatakiwa awe na kitambulisho aidha cha mpiga kura, passport, kitambulisho cha taifa, leseni, ni hivyo vitambulisho. Tunabadilisha pesa zaidi ya mataifa 26. Tunabadilisha dola ya Kimarekani, tunabadilisha euro, tunabadilisha hela ya Kenya, tunabadilisha hela ya Zambia, tunabadilisha hela ya Malawi, tunabadilisha hela ya Rwanda, tunabadilisha hela ya paundi, tunabadilisha hela ya Dubai, tunabadilisha hela ya Oman na mataifa mengine mengi. Tupo tayari kuwahudumia pesa kama zote. Karibuni sana.
Ushawahi kujiuliza maana ya mgeni njoo mwenyeji apone? Haina maana mbaya, bali inaashiria karibu sana mgeni wetu katika ardhi ya Tanzania, kwenye ardhi ya Dar es Salaam, ardhi ya Afrika Mashariki, ujionee ukarimu wa watu wake. Nikufahamishe, ukiwa hapa huduma zako zote muhimu utazipata na kwa wakati wote. CHAN 2024, pamoja Afrika.